Sitaki ushahidi jamani.
Huyu mwache atafute sifa. Si uangalie juu huko.
Mimi ninayo hela hapa, ninayo hela nyumbani. Kabla hujanywa pombe, nataka uniambie kitu gani ambacho watu hawakijui kuhusu wewe, unanielewa? Lakini huwa tayari wana picha yao ambayo wanao kwenye kichwa chao. Kwa mfano kama mimi, watu wengi huwaga wanahisi mimi nauza wanawake, unanielewa? Kwa sababu wanapostiwa kwenye peji, wanawake wanakuja kunyoa ni wengi sana, lakini si kweli kwamba nauza wanawake, wala siwezi kumuuzia mwanamke yote mwanamke. Na hata watu ambao walishawahi kunicheck DM na kuniambia kwamba wa master bana, sijui kuna demu huyu hapa, huwa wanavyowajibu wao wenyewe waga wanapenda, wananiambia kweli kweli wewe muuni, unanielewa? Sasa mimi watu wengi wanajua mimi nauza wanawake, lakini mimi siuzi wanawake na wala siwezi kufanya hiyo biashara. Wewe kitu gani ambacho watu wanajua ni uko hivi lakini hauko hivyo kumbe?
Ile mimi watu wasichokijua kwamba watu wengi ama niseme Watanzania wengi huwa wanaamini kama mimi ni mlevi.
Huyu jamaa falani. Huyu jamaa tuchukulieje huyu? Anatuona sisi kama makali yake ni. Wewe acha ufala wewe. Watu wanajua wewe ni mlevi, wewe kwani si mlevi? Wewe si unakunywa pombe kila siku.
Ah, mimi sio mlevi. Pombe ni mnywaji, sio mlevi.
Sikia kitu ambacho ukijui kuhusu jamaa. Yeye, unanielewa? Yeye sio mlevi anapodai. Mjomba, umuelewa mtoto?
Mimi nimemuelewa.
Mzee, tusipoteze muda bwana. Mimi nataka leo nikatie hii hapa na hii hapa, kisichana na mtoto wake. Kwa sababu mimi hapa mimi nakata tu hata mwenyewe. Hebu fungue. Ngoja mimi nawafungulia jamani, nawathibitishia. Sheria ya hii itakuwa ipigwe tako. Ala. Ah, wataalamu hao. Mimi sitaki nikuue dogo. Pombe unakunywa kweli au unatuzingua?
Ah, pombe mimi nagonga fresh.
Kata pombe. Kata. Aanze na hiyo ndogo kwanza.
Aanze na kibindi.
Aanze kwanza na kisichana. Mimi sitaki ushahidi jamani.